Mtazamaji wa Bambika Media 254, nataka nikufanulie na nikuelezee mbona uongozi wa Rais William Ruto unafanana na uongozi wa Daniel Arap Moi. Naam. Daniel Arap Moi aliweza kupata uongozi kutoka kwa Kenyatta ambaye ni Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais wa kwanza wa taifa hili. Rais William Ruto ameweza kuchukua uongozi kutoka kwa yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wote wakiwa ni familia ya Kenyatta. Na ikumbukwe kwamba viongozi hao wote wanatoka jamii ya Kalenjin, na ikumbukwe kwamba viongozi hao wote wanasumbuliwa na kinara wa Azimio la Umoja. Ikumbukwe kwamba enzi zake Moi, Raila Amolo Odinga aliweza kukamatwa na mama aliweza kutiwa mbaroni baada ya kuweza kusumbua uongozi wa yule ambaye ni Daniel Arap Moi. Na wakati huu vile vile Raila Amolo Odinga ameonekana kumsumbua rais wa sasa William Samoei Ruto, na huenda Ruto akaweza kufanya uamuzi wa kuweza kumtia mbaroni ama kumkamata Raila Amolo Odinga, jambo ambalo wengi wa wachambuzi wa siasa wanasema kwamba huenda likatokea. Na vile vile Daniel Arap Moi aliweza kushuhudia mapinduzi enzi zake, na wengi wa wachambuzi pia wanasema kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kushuhudia mapinduzi wakati ambapo Raila Amolo Odinga na muungano mzima wa Azimio la Umoja unajaribu kuleta mapinduzi kwenye serikali ya sasa ya Kenya Kwanza. Ikumbuke kwamba Daniel Arap Moi aliweza kupokea mapinduzi makubwa wakati ambapo wanajeshi ama majeshi yaliamua kuweza kumtoa kwenye uongozi ambapo walikuwa wamejaribu kuweza kumpindua kama kiongozi wa taifa hili. Na wengi wanasema kwamba endapo Rais William Ruto atakuwa mtu wa kunyamaza, basi huenda Raila Amolo Odinga wakaweza kushirikiana na viongozi wengine na kuweza kumng'atua ama kumbandua rais wa sasa William Samoei Ruto kwenye uongozi. Ikumbuke.